Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, dada wa taifa. Mange Kimambi dada wa taifa, pamoja na Hamisa Mobetto. Mange Kimambi dada wa taifa pamoja na Hamisa Mobetto. Mange Kimambi bwana, rasmi siku ya leo anaenda kuachia interview ambayo alifanya na Hamisa Mobetto. Anaenda kuiachia rasmi interview ambayo alifanya na Hamisa Mobetto, na hapa ameweza kuposti hapa ni kionjo cha kile ambacho Hamisa aliweza kukizungumza kwenye hiyo interview. Kama kuna hii hapa anasema
Ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kwa ndoa katika maisha yangu nina amani mimi. Hata ni yani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kwa ndoa katika maisha yangu nina amani mimi. Hata ni yani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kwa ndoa katika maisha yangu nina amani mimi. Hata ni yani kila siku ni manyanyaso.
Topic ambazo sasa ndo yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo tu ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Mm. Mm. Wanataka kusikia. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
Mm. How did I?
Topic ambazo sasa ndo yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo tu ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Mm. Mm. Wanataka kusikia. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
Mm.
So hivyo ni baadhi tu ya vipande ambavyo Mange Kimambi bwana ameweza kuviposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Nadhani nitakuwekea hapo utaviangalia kwa video kabisa.
Yani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kwa ndoa katika maisha yangu nina amani mimi. Yani kila siku ni manyanyaso. So yani manyanyaso tena hayapo, I have peace of mind. Tangia kwa ndoa katika maisha yangu nina amani mimi. Hata ni
Topic ambazo sasa ndo yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo tu ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Mm. Mm. Wanataka kusikia. Mhm. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
Mm. How did I?
Topic ambazo sasa ndo yani I know hizo ndo watu wanataka kuzisikia hizo, yani hizo tu ambazo unasemaga no comment, no comment, no comment.
Mm. Mm. Wanataka kusikia. Mhm. Mm. Mm.
Haya, tuanze kabisa, tuanze na how did you meet Diamond?
Mm. How did I?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu Mange Kimambi tu akaja akasema saa 5 usiku hii, saa 5 usiku hii, manake kwa upande wake yeye kule saa 5 za usiku, anasema saa 5 za usiku hii ndo nimepokea part 1 ya interview ya Taifa na Hamisa Mobetto, ni ya moto hatari. So saa 5 za usiku anasema ndo amepokea kutoka kwa wafanyakazi wake wala wa kuedit na nini na vitu kama hivyo. Anasema amepokea part 1 ya interview ya Taifa ya yeye pamoja na Mange pamoja na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba ila wamejua kunikomesha jamani, faili hizi ni kubwa, eti 26 GB uwi na hisi na kesha leo. Anasema ila nawahakikishia leo jioni interview itakuwa hewani. Hakikisha huko kwenye app ushaweka 4, yani ushaweka 4, maana mambo ni ya moto kabisa. Yakaja akasema shida ya interview zako waga ni sauti, yani sauti ipo chini sana. Yakaja akasema we naye hii nimerekodi kutumia screen yangu ya kompyuta kwa simu. Naona bwana kwamba hii nimerekodi screen yangu ya kompyuta okay, kwa simu yangu ka. So Mange Kimambi hapa ameweza kumjibu huyu ambaye amekuja na malalamiko kwamba interview zake sauti yake waga ipo chini. Yakaja akasema simu yake ni iPhone 7 plain, haina sauti. Yakaja akasema kwamba za kwenye app tuzidishie sauti kubwa ile ya kothe mpaka unakatisha utamu. Okay. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila huyu dada ni wa kizungu au wa kibongo. Okay, so huyu hapa maana yake anauliza kwamba Hamisa ni mzungu au mbongo, kwa sababu kwamba nilijua kwangu tu hadi nimeweka sauti ya mwisho kabisa. Yakaja akasema kwamba nimejibu, umejibu kwa upole Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba ila Mange Kimambi kwa kushushua. Yakaja akasema pia kwamba ila dili na wenye, kwamba dili na wenye. Okay, anasemaje huyo?
Sauti ipo chini dada Mange. Sauti ipo chini dada Mange. Huyu akaja akasema kwamba kaweka makusudi hiyo. Sasa kwamba simu yako ni mbovu tu, mbona sauti ipo kubwa? Mange Kimambi akaja akasema jamani, hii nimerekodi screen ya kompyuta yangu kwa simu yangu. Yeye akaja akasema hivi dada Mange, hauna mtu wa kumsaidia, hauna mtu wa kumsaidia watu kupitia okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi umeshiba hela au mbona ujibu SMS? Kwa sababu kwamba dada Mange nakuita mara tatu. Anasema kwamba hii interview itakuwa ni kubwa mno. Kwa sababu kwamba mimi nilisema hamna jipya kwa Hamisa. Haya oneni sasa. Sijui aliwaza nini kufanya hiki. Anasema siangekaa tu kimya jamani, afanye mambo yake kimya kimya. Huyu akaja akasema funga kutukana hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba mnaoshindwa kujoin tujuane hapa. Huyu akaja akasema kwamba ifikia hatua na mimi jamani nilipie kwamba nilipie kufanyiwa interview niongee kuhusu ex wangu Kenge yule mchawi mkubwa bata wa head. Jamani watu wanasema anataka kufanyiwa interview. Anataka kufanyiwa interview aongee kuhusu ex wake. Akaja akasema dada Mange bado na mimi njoo unihoje kuhusu ex wangu, nitakwambia yote kuhusu Kenge yule. Naona huyu ndo amerudia au ni okay, ni mwingine tena. Akaja akasema pia kwamba hata kama ndio atubanie sauti kiasi hiki jamani. Anasema kwamba du shangingi mwembamba usitutese bwana. Okay, yeye akaja akasema pia kwamba we nilikuwa nakunywa chai hadi nimetema chai. Eti shangingi mwembamba. Kwa sababu kwamba kama unaamini Mungu ndo kila kitu kwako, gonga like hapa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi tunaisubiri. Huyu akaja akasema without Diamond Platnumz yenyewe wote mngelikuwa ni maskini. In my opinion, kumwongelea mtu aliyefanikiwa ni ushamba. Na mtu kama Hamisa Mobetto anajishusha sana brand yake. Ni bora tu angekaa kimya. After hii interview kutoka tunajua Diamond Platnumz kwamba atakuwa amemuongelea sana. Anasema kwamba haitabadilisha chochote kwa Diamond Platnumz. Ataendelea kuishi na kuvibe ili hali Hamisa Mobetto atakuwa ashajiliza. Akaja akasema sisi mashabiki zake tunataka kusikia kuhusu Diamond Platnumz. Wewe kama hutaki kusikiliza piga kimya. So wacha ujinga kenge wewe. Akaja akasema so naona raha Hamisa Mobetto anavoandamwa na maneno kila siku, haswa mtoto wake. Anasema kwamba na kumtungia mibaya ya kila aina. Wacha ongee tusikie upande wake. Mnapenda kumkandamiza, kwamba mnapenda kumkandamiza na hiyo familia yenu. Hakikisheni kama hutaki kusikiliza basi ziba masikio. Okay,